Wakazi wanaoishi kwenye hifadhi ya Mlima Kiseke mkoani Mwanza wapo hatarini kukumbwa na athari za kiafya kutokana na kuwa na sehemu yenye mionzi inayotokana na mtambo wa rada wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, licha ya serikali kuwataka waondoke kwenye eneo hilo bila mafanikio, huku eneo hilo likiendelea kukumbana na uharibifu wa mazingira unaochangiwa na uchimbaji mawe na kokoto. Innocent Alois amefika kwenye mlima wa Kiseke.
Sekta za kilimo, uvuvi, ufugaji na usafirishaji hapa nchini ambazo kwa asilimia kubwa zinategemea sana mabadiliko ya hali ya hewa. Ili kuhakikisha sekta hizo zinastawi na kuwa muhimili wa uchumi, serikali ya Tanzania inatumia mamilioni ya fedha kusimika mtambo wa rada kwenye kilele cha mlima Kiseke uliopo katika manispaa ya Ilemela jijini hapa ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na mikoa jirani.
Mtambo huu utatuwezesha kuona hata matone madogo madogo yale ya mvua, utatuwezesha kuona hata upepo mkali, utatuwezesha sana kuwasaidia hata marubani katika usafiri wao wa anga kuona hali yoyote ya hewa ile ambayo inaweza ikaathiri katika masuala ya usafiri wa anga. Kwa hiyo ni rada ambayo ni ya muhimu sana katika kuboresha utabiri hapa nchini.
Licha faida za rada kwa uchumi na ulinzi wa taifa, wananchi wanaoishi karibu na eneo hilo wanatahadharishwa juu ya athari za kiafya zinazotokana na mionzi ya mtambo huo.
Na kwa athari ya rada kuanzia mita 500 mpaka kilomita 1, atakaye kuwepo pale ana uwezekano wa hii side lobe kumpata, kwamba kuanzia mita 500 kwenda mbele huyu anaweza kuathirika, kwa sababu side lobes zinakwenda zinatend kwenda chini, zinaweza zikampata.
Miezi 6 baada ya kukamilika kwa shughuli za usimikaji wa rada hii katika mlima huu wa Kiseke, shughuli za ujenzi wa makazi na shughuli za uchimbaji wa kokoto zinaonekana kushamili siku hadi siku, hali ambayo inahatarisha mazingira katika eneo hili. Hali hiyo inanipa shauku ya kutaka kufahamu uelewa wa wananchi hawa kuhusu faida za mtambo huo, lakini mitazamo tofauti inayoonekana kushinikizwa na suala la fidia za maeneo yao linaibuliwa.
Uwepo wa rada hii kweli sisi tulishtuka na wananchi, kwa sababu rada ilikuja ikachomekwa tu pale ikawekwa pale. Wana wananchi sisi kwanza tukuelimishwa kwamba kuna rada inakuja kuwekwa hapa. Sijaelimishwa, ndio maana hata faida zile rada sijui.
Labda kama ndio hiyo kidude kidogo tu, na tunaambiwa sisi tuzifanye kazi humu au tutoke kabisa. Ina maana rada inakuwa na thamani kutuzidi sisi wanadamu.
Walikuwa wanajua kama hili kitu lina madhara, kwa nini watuletee hapa na wakati wanajua wananchi wako hapa na wakati pamepimwa? Wanaponiambia kama kutoka hapa kwenye rada ni hatua 500, kwa maana hiyo hata mimi mwenyewe niko kwenye zile hatua. Je, watanipa haki yangu nihame hiyo hatua?
Wao waje wang'oe ili dude lao wasepe nalo huko mbele, kwa sababu ili dude limekuja kwenye mradi, sisi wananchi tumo. Kwanza mimi ninaongea hapa, huo mradi umenikuta na nyumba yangu amebomoa mbili.
Lakini je, nini hasa msimamo wa mamlaka ya hali ya hewa kuhusu madai ya wananchi hawa?
Waondoke kwenye sehemu zile ambazo wanaweza wakapata athari. Swala la gharama halipo kwa sababu hapa si ni hifadhi. Sasa watu wako kwenye hifadhi wanapata marejesho yapi tena? Wao ndio wavamizi kwenye hifadhi.
Miaka miwili iliyopita idadi ya wakazi katika mlima huu wa Kiseke inakadiriwa kuwa ilikuwa ni 420 pekee, lakini mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya rada hii, idadi imekuwa ikiongezeka siku hadi siku hadi kufikia 1630, hali ambayo inatishia usalama wa rada hii ambayo serikali imewekeza kwa fedha nyingi zinazotokana na kodi za wananchi. Kutoka katika eneo hili la Kiseke mkoani Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam TV.